Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dhalalatin fi nnar. Ikhwata al-iman, tukiunga silsila ya somo letu la tafsiri katika Suratu Tin kwenye aya tatu za mwisho za kuhitimisha hii sura, ambapo aya tatu za kwanza zilikuwa ni kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa kwa miti hii iliyotajwa yenye matunda ambayo ni maarufu, mitini inaoliwa na mizeituni inaokamuliwa mafuta. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaapa kwa mji mtukufu wa Maka. Kwenye viapo mambo matatu haya yaliyotajwa kwenye aya tatu za kwanza katika sura, tuliona ishara au mashirio ya unabii wa mitume tulioitaja katika silsila ya hii tafsiri: Musa, Isa, Muhammadun alayhi salatu wassalam. Kwenye kutajwa kwenye kiapo watini wa zaitun aya ya kwanza, waturi sinin aya ya pili, ambao Mwenyezi Mungu aapa kwa mlima wa Tur au Jabalu Tur, ambapo ndipo alipozungumza Musa na Mola wake Allah Tabaraka wa Taala, na maeneo yanayopatikana mitini na mizeituni ndipo pahala panubuwatu Isa alayhi salam kama dhakarna. Na Mungu husema wa hadha albaladi alamin, ni pale pahala pa nubuwatu Sayyidina Muhammadin alayhi salat wa atami taslim. Kwenye jawabu ya kiapo ni kile kikao chetu cha jana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim ahsani shiklin, wa Mujahid yaqul ahsani sura. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim fi ahsani shiklin wa fi ahsani sura. Kisha Mwenyezi Mungu asema thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamregesha asfala safilin, kumfanya wa chini kushinda hata hao walio chini. Na wafasiri wengine tukasema, wakatuambia ni kumregesha huyu aliyepewa shikli mzuri na sura mzuri, kisha Mwenyezi Mungu akamregesha ila ardhalil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Hizi ni aya tatu tulizozitafsiri, tukafika kwenye aya ya tano kwenye thumma radadnahu asfala safilin. Sasa istithnai ya leo, kuvuliwa kwa watu, kutolewa kwa watu ambao Watakuwa wakikhalifiana na hii hukumu pengine, kwa sababu kutajwa hukumu wengine wakatolewa, hutolewa kama hii ya leo kusema illa alladhina amanu waamilu salihat, kwa kupewa ule ujura ambao umetajwa hapa mbele. Lakini kabla ya Mungu kusema ni kulitafsiri hili neno illa alladhina amanu waamilu salihat, katika hii laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ilikuwa kuna faida ya maneno ya Qurtubi aliyoyataja katika tafsiri yake tegemewa ile Jami'un li ahkami al-Quran. Kwenye laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Qurtubi asema, kataja kwenye tafsiri yake, asema anna Isa al-Hashimi, ataja huyu Isa al-Hashimi kana yuhibbu zawjatahu hubban shadida, alikuwa akimpenda mke wake tena kumpenda sana. Angalia faida na matunda yanayopatikana katika hichi kitabu kitakatifu kwenye kutafsiriwa na waheshimiwa wanavyoni wetu. Billahi alaik, kwenye laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, huwezi kusema zaweza kupasuka hapa na kutoka ahkamun tataallaqu bitalaqi au tataallaqu binnikah, huwezi kusema hivyo. Lakini kwa kuwa hiki kitabu ni kitabu kipana chenye maana na chenye matunda na chenye faida na chenye ufanifu na chenye uongofu, na mwenye kuwakataa yote hayo hayapati yote, na mwenye kuyataka yote hayo atayapata biidhnillahi alkarim. Ndipo ukaona laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, utashangaa kwamba kuwa mwanachuoni alimregesha mke kwa mumewe baada ya mume kuona ameatika kwa yale matemko aliyotemka kumwambia mkewe. Neno hili liko kwa kitabu kikubwa cha tafsiri Jamiul Ahkam ya al-Imam al-Qurtubi, asema anna Isa al-Hashimi, huyu Isa al-Hashimi, sikia vizuri, kana yuhibbu zawjatahu hubban shadida, alikuwa akimpenda mke wake kumpenda sana. Sasa kwenye kumpenda mke wake kumpenda sana likatokea hili, na desturi watu hupendana, mtu mpenda mke wake zaidi kama tuwapendavyo wake wetu. Lakini sasa penye pendo la kasi ndipo penye majaribio ya shetani, kwa sababu shetani siku zote hapendi kuona watu wameshikana sana. Na ukenda kwenye tangamano la mke na mume, shetani hapo hucheza vizuri sana. Na hapa naweza kukumbuka kitu kimoja niwaambie, ikulu ya Iblisi iko baharini kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri. Ndipo ukaona kwenye bahari kuna majini kweli, na ukitaka hayo waulizeni wavuvi, huenda kupambana na vituko vituko. Mara meli yaja, ukishtuka hakuna meli, hakuna kwaju. Mara moto umetokea kule ukaja mpaka kwenye chombo chako, mara ukishtuka kuna chochote. Mambo mengi ya udhia udhia baharini. Hii ni dalili ya kwamba pahala penye ikulu ulinzi huwa ni wa hali ya juu na askari huwa ni wengi sana. Sasa basi, kila siku kwa mujibu wa vitabu vinatuambia hutoa vikosi vyake akavieneza katika kila kipembe cha dunia, ili kisha kwa masaa atakao yeye uende wakapeleke ripoti kazi walioifanya. Haki, Iblisi hupokea ripoti, hafurahiki, Kila mmoja akija na ripoti yake huitazama sawa sawa sawa. Iblisi hutoa mkono kwa askari wake mwenye kuja na ripoti kumwambia, afande, nilikuwa nyumba fulani, mke na mume, nimewashawishi, nimewashawishi, sikuondoka mpaka hivi sasa nimeondoka, nimewaacha washa achana, kushatoka talaka. Iblisi mpaka yes. Katika ripoti zote zilizokuja, sio hii ndiyo ripoti mzuri niipendao. Hatujui, hatukuona kwenye tafsiri kama tapewa cheo ama tapandishwa cheo, lakini mwenye kuja na habari mzuri, hata wewe ukienda na habari kwa serikali ambao wao hiyo ni habari mzuri, kimuono wa dini yetu si habari mzuri. Pengine uende ukaseme Sheikh Bahero ni hivi, Sheikh Bahero bihi, kwenye darasa zake msikiza usema hivi, usema hivi, vile namna anavyozungumza namuona huyu mtu taka kidogo afuatwe fuatwe. Alis kadhalik, hizi kwa serikali yoyote ni habari nzuri, kwa sababu njia sasa za kukufuata ili wafikie kwenye yale. Lakini angalia kwenye muono wa dini yetu, si mambo mazuri, mambo ya kufitiniana na mambo ya kusukumizana na mambo ya kuchomana, alis kadhalik. Lakini ukipeleka habari hiyo ambao kwao ni nzuri, haki ya Mungu utakuwa na bahasha siku zote. Ndio ukaona kwamba kwa mainfoma ni wengi katika Waislamu, hata katika misikiti hawakosekani mainfoma, au sio? Na hii wenye kusema usema ndio security kali sana kwa serikali. Serikali hutegemea sana ujasusi wa watu kuliko ujasusi wa maofisa wenyewe, na ripoti wanazozipata kupitia kwa watu ndizo ripoti kali kuliko wanazozipata kuliko maofisa wenyewe wanaokula mshahara. Lakini wewe ukienda na ripoti hiyo kwao huwa ni ripoti mzuri, wallahi utakula bahasha siku zote, utakula bahasha siku zote. Ndio ukaona kwamba kwa wengi wana kazi katika watu wetu, wengi wana kazi katika Waislamu wetu, wengi wana kazi hata katika walimu wetu, wengi wana kazi hata katika mashehe wetu. Sasa huwezi kuwa hata kupata zawadi. Nimetokea huko kusema huku, huyu alikwenda kupeleka ripoti mzuri, sikuondoka mpaka wameachana. Hawezi kukosa zawadi. Lakini angalia ripoti mzuri ilikuwa ni ripoti gani? Awawili wameachana. Kwa hivyo hili la kuachana bilesh humfurahisha sana Iblisi, na ni kazi anaoiezi sana kwa maofisa wake. Sasa penye nshikamano, ndugu zanguni, ndipo panapotokea mipasuko na mitihani ya fitina nyingi. Na ukienda kwenye majumba, kwenye tangamano, hapo ni ziada. Shetani haondoki kwa sababu apenda sana watu watane. Ndipo ukaona hata hivi sasa tukenda ofisi kuu ya Chief Kadhi tuulize, hebu tupe nasi tu kidogo kumbukumbu ya kuhusu anikahu wa talaqu, faili gani ambao imeshehena? Atakwambia faili ya talaka ndio ambayo imeshehena sana. Kwa nini talaka ziwe ni nyingi sana? Kwa sababu pana msukumo mkali sana wa shetani huku, kwa sababu jambo linamfurahisha Abul Shayatin, baba wa mashetani. Twende kwenye hii maneno ya Qurtubi kwenye kulifunga neno laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Asema Isa al-Hashimi alikuwa na mkewe akimpenda sana. Faqala laha yawman, siku moja akamwambia mume, akamwambia huyo mkewe, anti taliqun thalatha in lam takuni ahsana min alqamar, wewe nishakutwanga talaka tatu, si mke wangu tena talaka tatu, iwapo hutakuwa mzuri sana kushinda mwezi. Kala bala za wanaume, wewe si mke wangu Tena talaka tatu, iwapo hutakuwa mzuri sana tena kushinda mwezi. Alipotemka hivyo, fahtajabat anhu, akajificha naye ule mke sasa akajiepusha naye. Ilikuwa matemko kama haya yakitoka moja kwa moja, watu huona tu kwamba kwa talaka, japokuwa hawakuwa na ujuzi wa masala ya talaka likifungwa na sharti, kwamba talaka ikifungwa na sharti, sharuti likikamilika ndivyo jinsi talaka inavyotoka. Kama ukamwambia mwanamke usitoke kwenda harusini, hata kama ni harusi inayokuhusu, ukitoka si mke wangu nimekuata, basi kama timing bomu hiyo. Hungoja nini? Hungoja nini Waislamu? Talaka hapo itakuwa hungoja nini? Hawajui. Hungoja kutoka, au sio? Akitoka talaka au sio? Kwa sababu imetundikwa kwa sharti, ukitoka ni hivyo. Safi. Sasa alipomwambia si mke wangu tena kwa talaka tatu, iwapo hutokuwa mzuri sana kushinda mwezi, fahtajabat anhu waqalat, mwanamke akajiepusha naye, akajificha naye. Sasa waqalat, akasema talaktani, talaktani, umeniata. Alipoambiwa dume umeniata, mwanamke mwenyewe asema umeniata. Fahazina huznan shadida, akasikitika kusikitika sana. Na hii tabia na vitabu vatuambia, hufanya hasira kwa twanga talaka, mara hapo hapo ukaanza kuanza kusikitika, marogo za kitwa huku kana ndiva alisa kadhalik nini, ushaanza sikitika. Ukimuona mrembo hukupicha kwa huku, hukutokea kwa huku, nimefanya nini? Hufanya mambo sisi wanaume kisha tukarudi tukajuta, ama hufanya mambo tukaliepusha la halali kisha tukalikurubisha la halali, ama huwata ya Mungu tukamkurubisha shetani. Nini? Kama vile kutwanga twanga talaka tu kwa hasira hasira zako, kwa hata mke wangu sinani sinani nini, mara ikishtuka una talaka karibu 20. Wallahi billah, umemwata mwanamke zaidi ya talaka 20. Na ukiambiwa mbona umefanya hivyo, sema mimi niliambiwa talaka ya hasira haipiti. Talaka ya hasira kuwa haipiti mpaka uende kuulize mashekhe na wanavyuoni, si hasira zako. Hasira zako ni hasira za talaka kupicha, kwa sababu hasira zako ni hasira, wallahi alazim, haikufinikika akili kunena asiyokuwa. Kwa hivyo talaka zetu nyingi za hasira za pita. Uliza ulama, talaka ya hasira isiyopita ni talaka gani? Walituambia talaka ya hasira isiyopita ni hasira ambazo ukirudi kwenye hali yako ya kawaida, ukikumbushwa uliyosema hayapandi. Hapo ndipo wasamehewa kwamba kwa talaka haikupita kwa sababu akili imefinikika. Wewe mwambie wewe nenda dukani hapo, nikirudi ushatoa vyombo vyako. Utoke uende na dukani ulione na duka na barabara uione, kisha urudi salama salimu uione na nyumba. Acha sema kwamba haikupita hatia ni hasira. Hapana, tufungueni tu mlango wa kuzini. Na wengi niliwahi kusema hapa siku moja, jamani, tukenda kinamna hiyo wengi watakuwa huzini. Ncha ukatakata ya kwamba Bahero amesema darasani ya kwamba watu wengi nchaani huzini. Na leo nasema tena tarehe 24 12 mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa twenda hivyo, talaka talaka nyingi hizi za hasira zetu ambazo ni hasira mbiti zisizokuiva, ambao akili yako iko hadhir na hasira zako, basi ukiacha talaka hupita. Kukitokewa liingie tena sheshegi kwamba kwati nimesema watu nchaani huzini, nimesema hivi kwa sababu mimi hapa hapa nchaa, kati ya hapa na Mwandoni ndogo hapo ilikuwa kesi, nilikuwa na kesi, alikuja mtu kunishtakia, akawa na mwenzake, mwenzake akawa amesimama msimamo ya kwamba ustadhi huyu anavyokuambia sivyo, na mwanamke mwenyewe asema Ataka kujitetea, ameona kwamba kuanisha ntoka sasa, hana ndia tena kurudi. Bahero ameniata zaidi ya mara sita, ameniacha zaidi ya mara sita, hela kuna talaka sita nini? Lakini kisha kachunguza kachunguza, kaambia wewe pengine ni hizi stimu zako hizi za mungokaa, hizi ndizo zinazoleta uharibifu wa majumba. Asema jambo lolote zikimpanda talaka. Sasa nyingine misizikumbuki huyu namna alivoniata. Sasa ustadhi, hakuna namna kurudi. Kaambia namna kurudi iko wapi na barabara yote umeziba? Hakuna ndia tena kupenya, yote umeandika mabloki, yote umeandika mabloki. Kwa hivyo mimi naweza kukwambia hivi mnavokaa mwakaa mwazini. Huyu nilimwambia wazi, sikuchangaza hapa msikitini. Msikitini nilisema twendavo jamaa, pana hatari ya kuwa tumekaa sisi kindoa na kumbe hatukukaa kindoa. Wakatoka sheshegi wenye fitina, ili lionekane kwamba kwa Bahero mambo yake ni yale. Nimesema tena hivyo hivyo na leo, twendavo itakuwa kuna wengi majumbani wamekaa kinyumba. Hivi ndivyo sema. Huu bwana nilimwambia moja kwa moja, na Mungu mshahidi, moja kwa moja mbele ya mke wake, mbele ya shahidi aliyoko na, kaambia hivyo statement yako wewe na huyu mwanamke namna anavyosema, nyinyi mulivyokaa na hivi sasa si mko pamoja? Tuko pamoja. Kaambia sasa nyinyi mwazini, mwazini, nendeni na pahala pengine popote pana Hamad Kasim, former chief kadhi huyu. Mara nyingi huja kesi zikanishinda mimi humpelekea yeye. Wallahi nenda hapo, akaenda katatua maskini. Tuheshimiana kweli kweli. Akamwambia nenda na hapo, akikwambia kwamba kwa muna ndoa, basi mimi nitatanazal na nitakuwa nimefanya makosa, lakini kibinadamu, na nitaomba msamaha. Subutu walekea Hamad Kasim una ujinga. Hamad Kasim naye ni hivi. Kisha majukumu haya, usende katika masala ya ndoa wewe ukawa taka kupendelea, sio akankosa huu kwa fatwa yangu, kisha akafanya kisha nafanye kisha sijala Mungu, kwani jaala upingika au sivyo? Wata nimhurumie, tampa fatwa ili aondoke na mke wake, sio akafanya wazimu. Fanya wazimu, wazimu si kukupa mimi, wazimu honi wewe mwenyewe uliichia kwa talaka zako. Kaambia ondokeni, na mkiendelea na musiende kusema tumekwenda kwa Bahero, Bahero amesema kadhaa, mkasema ambalo sikusema. Na tabia hiyo iko sana. Mukisema kinyume tawashitakia Mungu ama tawapiza usiku wa saa 8. Piga rakateni ni wapige tomo za kisawasawa, badala kuombea Mungu ni wapize. Iwapo mutatoa maneno yangu ya kweli niliyoambia, mkanibandika ambao sio. Wakaondoka na sikitiko sana, kwa sababu maskini mzee tena na kanja za kusudi, najua haelewi. Kaambia wanajua habari iliyoko? Sijui ustadh. Nyenyekevu manake ndio iliko naambia sijui ustadh, manake nimpe fatwa. Kaambia andika mkono wa kifua, lakini mbomu lingine laja. Na habari nyingine iliyoko, huna ruhusa tena huwa kunitegemea. Kama umenitegemea kwa kuzini, nitakeni Mungu msamaha. Lakini talaka kwa kuwa zimeisha, mpaka aolewe kisahihi, tena mwenye kumuoa kisahihi amue kumuata. Mambo akiwa mazuri hatoki tena. Kama nkisha utakuwa na kisha kwa kweli. Kaambia kwa kweli kabisa. Tena angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikwenda kuulizwa, tayari nishaolewa, sasa je, ule wangu wa kwanza aweza kunirudia? Akaambia haa, ili akurudie kwa kuwatana kwa hiari. Na hilo la kuwatana mpaka kwanza wewe mwanamke uonje asali yake, na wewe mwanamume uonje asali yake. Kwa maana ni ndoa Isiyokuwa na kampeni ya muhalili. Baada dhalika watu wapambane kijinsia. Tena ikiwa hamutaachana mpaka kiyama, sawa? Ama kana litatokea kutokea, si kwa mipango ile tunaoipanga sisi. Shika mahari we kibarobaro, kuna nyumba fulani nenda kaoe, mmemwata talaka tatu. Tena wajua hawa watu wajua nimemwata talaka tatu, kwa hivyo sina nafasi, wallahi bilahi sina nafasi, nafasi mpaka aolewe. Kwa hivyo kwa hisani yako, mahari uko tayari akupe na shilingi 2000 3000, nenda kampe mwanamke fulani umuoe, lakini please, leo juma ngapi? Jumamosi mpaka Jumatatu saa 10 kwa hisani yako. Jumatatu saa 10 umefanyeje? Uwe umetoka. Hayo huwa na hao hufanywa na Waislamu. Basi akatukua mahari mbarobaro, shekhe, hutefuta mambo ya wanawake. Basi takwenda mwanamume wa shani, na ametokea, siwaambia ambao hayako, yametokea, kenda amempa siku fulani saa kadhaa, akienda siku fulani saa kadhaa kufundiwa milango. Wallahi, kwa aibu inayofanywa na Waislamu, alikwenda mpaka kwenye dirisha, akagonga kwenye dirisha. Nani huyo anaitusumbua? Mume mwenyewe ndio akafungua dirisha. Wallahi billahi tallahi, nawapia sema kwa kubahatisha. Mafumo akagonga, akafungulia, akimfungulia akanitazama, ehe, kuna nini? Tumeagana vipi bwana? Mafahamiana? Subhanallah, tumeagana vipi bwana? Ule bwana akamwambia, tafadhali tusisumbuane, tusisumbuane kwa sababu mimi niko kwangu na wewe umenijilia kwangu. Hata nikienda kuweka statement polisi tutakosana bure. Yamekuwa hayo. Yamekuwa hayo. Amekuwa hayo. Hakutoka ule mtu alileta aibu, ikawa hauzunguka zunguka tu katika hiyo nyumba. Haya ndio mambo yanayofanywa na ndugu zetu Waislamu. Mafumu ndio hatari iliyoko. Haya, sasa tuende kwenye hili. Hiyo ni faida tu. Huyu alipomwambia anti taliqun thalathan in lam takuni ahsana min alqamar, wewe nimekutwanga talaka tatu, iwapo sita hutakuwa mzuri sana kushinda mwezi. Sikiliza, fahtajabat anhu wa qalat talaqtani, akajiepusha mwanamke naye akamwambia wewe ushaniata. Fahazina huznan shadida, akasikitika sikitiko kubwa sana. Wa dhahaba ila alkhalifati almansur, huyu mume akaenda kwa Khalifa Mansur wakati wake. Wa akhbarahu alkhabara, akamweleza habari, tokeo lilolano ni hili. Sasa Khalifatul Mansur fastahdhara alfuqaha wastaftahum, akawaleta mafakihi wanazuoni wa fiqhi na kuwataka fatwa. Hili tatizo nyinyi ndio waweza kulitatua. Akawaleta wanavyuoni wa fiqhi, akawaeleza ile kadhia, kuna kadhaa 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 kadhaa, mwasemaje kwenye fatwa zenu? Faqala jami'u man hadhar, wakasema wengi katika wale waliohudhuria kikao cha Khalifatul Mansur, qad tuliqat, ameachika. Wale mafukaha wengi wakasema ameachika, illa rajulan wahidan min ashabi Abi Hanifa, isipokuwa mwanamume mmoja katika watu wa fiqhi katika ashabi Abi Hanifa. Hawa ni katika wale watu wa madhehebu ya Imamu Abi Hanifa. Faqad baqiya sakitan, alibaki amenyamaza. Wale wote washatoa fatwa kwamba kwa kadhia hii tuliqat, huyu mwanamke ameachika. Mmoja akawa amenyamaza kimya. Faqala lahu al-Mansur, Mansuri sasa akamwambia, malaka la tatakallamu, kwa nini wewe huzungumzi? Mbona umenyamaza kimya? Bas faqala lahu ar-rajulu ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, yaqulu Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile lililo zuri, kwa shikli iliyo nzuri, kwa sura zilizo nzuri. Kwa hivyo huyu bwana antukue mke wake. Subhanallah, ai pahitajika watu kurudi kwenye vitabu vya Kiislamu, na twahitajika tuisome Qur'ani, na twahitajika tutembee katika vitabu vya tafsiri, kwani imejaza mambo mengi sana. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ntukue mke wako. Ntukue mke wako kivipi? Ntukue mke wako Kwa sababu halijathubutu mwezi kuwa nzuri sana kuliko mwanadamu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema, walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza na kumpa heshima ya juu na kumpa fadhila mwanadamu. Wahamalnahu fil barri wal bahri, tukampa vipando vya barani na baharini. Warazaknahu min at-tayyibati, tukawaruzuku katika vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, tukawafadhili tukawapa ubora kuliko vingi. Kwa hivyo kwa mujibu wa heshima aliyopewa mwanadamu na Mungu na kwa mujibu wa uzuri aloutaja Mungu mwenyewe, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kwenye umbile zuri sana, kwenye sura mzuri sana, kwenye shikli mzuri sana, mwezi hauwi mzuri kushinda mwanadamu. Lakini pale aliposema wewe si mke wangu, nimekutwanga talaka tatu, iwapo si nzuri kushinda mwezi, na ikawa iko kuthubutu ya uzuri wa mwezi kuliko mwanadamu, ingekuwa talaka imefanyaje? Imepita. Angalia jinsi watu jinsi walivyosoma, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tayyib, thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya amali mzuri. Angalia, illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun, watakuwa na malipo yasiyokatika. Illa alladhina amanu, illa almu'minina almuttaqin, isipokuwa waumini wacha Mungu. Alladhina jama'u baina al-imani wal amali salih, wale walokusanya kati ya imani na amali nzuri, wale walokusanya baina al-iman wal amali salih, wana imani na amali mzuri, wacha Mungu. Mungu kawavua hao, falahum ajrun ghairu mamnun, hawa wana malipo yasiyokatika. Falahum thawabun daimun ghairu maqtu', wana thawabu za kudumu zisizokatika kwao, na thawabu za kudumu zisizokatika. Wa huwa aljannatu darul muttaqin, ni pepo nyumba ya wacha Mungu. Thawabu zake hazikatiki, malipo yake hayakatiki, maisha yake hayakatiki. Kisha Mwenyezi Mungu ndipo akasema kuambia mwanadamu, huu mwanadamu ambaye khalaqahu Allahu fi ahsani shiklin wa ahsani suratin thumma raddahu ila asfali safilin au ila ardhali lumuri likay la ya'lama ba'da ilmi shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ndiye alomuumba mwanadamu na amjua hali yake, si wasfu wake uko katika Qur'ani. Kanudhi ni yeye, kafar ni yeye, dhaluman ni yeye, jahulan ni yeye, na zote hizi ni sifa kinyume na sifa alizopewa Mungu. Amempa sifa mzuri na karamu yake anao ile ile, lakini huja akageuka mwanadamu ikawa afadhali nyama. Ndipo hapa kwenye kuzifunga hizi aya Mungu akasema fama yukadhibuka ba'du biddin. Alkhitabu huna lilinsan, khitabu mazungumzo haya mlenga huyu insan alotajwa katika hii sura, ala tariqati iltifati, kwa njia ya iltifat. Iltifati kama kumpa mtu mageuko ya kugeuka. Wewe baada ya ukarimu tuliokupa, fadhila tulizokupa, kukufadhilisha kuliko vingi japo kuwa si kuliko vyote, kisha neema tulizokumiminia dhahiran wa batina, huwezi kuzidhibiti wala huwezi kuzihesabu. Hili si haki likufanye wewe uwe na shukurani zako nyingi kumshukuru Almun'imu kwa vile alivyokuneemesha. Lakini kwenye yote hayo ukakeuka mpaka ukamsahau Almun'imu kwa neema zake juu yako. Ndipo hapa kawa fama yukadhibuka ba'du biddin, fama sababu takdhibika ayuha linsan, ni ipi sababu akukadhibisha kwako wewe mwanadamu, baada hadha albayani wa baada wuduhi dalaili walbarahin, Baada ya bayana hii uliowekewa wazi na uwazi wa dalili na burhani, mambo yote umewekewa wazi, kisha lipi linalokupeleka wewe ukadhibishe malipo? Allahu akbar. Fa inna khalqa linsani min nutfa, mufassiri huyu niliyomshika asema hakika kuumbwa kwa mwanadamu kutokamana na nutfa, tone la manii, wa ijadihi min ajmali shikli, na kumleta kwa shikli iliyo mzuri, wa abda'i suratin, na sura zilizo mzuri sana, min awdahi dalaili, ni katika dalili zilizo wazi sana, ala qudrati llahi azza wa jal, juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, ala alba'thi waljazai, kwa kufufua na kulipa. Na yote haya na neema zote hizo ni kumwelekeza mwanadamu aamini ya kwamba iko na kufa, iko na kufufuliwa, liko na la kukusanywa, liko na la kuhesabiwa, liko na la kulipwa, ima pepo ima moto. Tayib, fama alladhi yad'uka ila takdhib, lipi linalokupelekea kukanusha, kupinga biyaumiddin, kupinga siku ya malipo, baada hadhihi albarahin, baada ya burhani hizi, baada ya huja hizi. Hastahiki mwanadamu kuchumbukizwa kwenye moto baada ya Mungu kumfanyia yote hayo, na ukenda kinyume hivyo hivyo, madha tastahiku idhan, wastahiki nini kwa Mola wako? Ndipo ukaumbwa moto, wakaumbwa na watu wa motoni, ikaumbwa na pepo, wakaumbwa na watu wa peponi. Tayib, fama yukadhibuka ba'du biddin. Thumma khatama al-sura biqawli alaysa Allahu biahkamil hakimin. Alaysa Allahu alladhi, haya yote hamwajihu huyu alozungumzwa katika hii sura, hakuwa Allah ambaye khalaqa, aloumba, wa abdaa, akazusha umbile hilo lililozuri kwa mwanadamu, bi'adalil adilin, hakuwa ni mwadilifu zaidi kushinda waadilifu, hakuwa ni hakimu zaidi wa usawa kuliko mahakimu wenye kuhukumu, hukman wa qadhaan wa faslan baina ibad, kwa kuhukumu na kukidhi na kupambanua kati ya wanadamu. Katika hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, kana idha qaraa hadha, alikuwa akisoma aya hii, alaysa Allahu biahkamil hakimin, iko bala wa ana ala dhalika minashahidin, iko na subhanaka allahumma bala, subhanaka allahumma bala, yako yalivyothubutu hivyo, alaysa Allahu biahkamil hakimin, subhanaka allahumma bala, utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu, bala. Kwa nini? Kwa kuwa wewe unalithibitisha hilo, kwa kuwa ni kweli ni hakimu wa uadilifu kushinda mahakimu, ni msawa wa usawa kushinda wenye kufanya usawa. Lakini yako mengine ambao huwa hayako, ikiwa mambo hayako kiriwaya, haina haja sisi kuyaleta. Kana mfano suhufi Ibrahima wa Musa alayhi salam, mafi alaysa kadhalik, na mengineyo. Yako mengine ambao huwa yakitajwa watu fanyeje, husema, lakini pale ambapo pana maandiko ya kuthibitisha, basi sisi tukubali hapo. Qifu haithu waqafa alqaum, simameni pale waliposimama watu. Walqaumu huna, walokusudiwa ni maswahaba. Simameni waliposimama maswahaba, fa innahum kanu ala basiratin waqafu, kwani walikuwa kwenye ujuzi na elimu kwa lile walilosimama. Mtakavo kwenye kuihitimisha hii sura kwa leo, ili tuangalie suratul Inshirah kwa kesho, idha ahyana almaula, ni kwenye neno la Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia huyu mwanadamu, fama yukadhibuka ba'du biddin, ili tujue ma huwa din, dini ni nini kwenye makusudio ya Mungu kumwambia mwanadamu fama yukadhibuka ba'du biddin. Baada ya yote hayo, linalokupelekea kupinga malipo kitu gani? Dini malipo ama dini mila ama dini ni nini? Vitabu vya tafsiri vituambie temko la dini lililotajwa katika Qur'ani, hata kwenye aya ya Suratul Maun fi qauli Llahi ta'ala, araaita alladhi yukadhibu biddin, Araaita alladhi yukadhibu biddin, tushachangulia kuitafsiri. Akatafsiriwa alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'ami almiskin, ikaenda na faida nyingine katika ahkami zinazofungamana na mwenye kuswali. Sasa fama yukadhibuka ba'du biddin, na Qur'ani hutafsiriana, tunataka kujua kalimatu din mal maqsudu biha, makusudio yake ni nini? Ikiwa tutapata almaqsudu biddin, kuna na yaumun yusamma yaumaddin, kuna na siku huitwa yaumaddin. Ni siku gani hiyo? Kwa mujibu wa mufassirina kwenye khitami ya sura, ulama wetu watuambia faddinu fi lugha yutlaqu wa yuradu wa yuqsadu. Kilma hiki kalimatu din hukusudiwa na hutafsiriwa ala iddati maanin, kwa maana mengi sana. Sasa angalia, ambapo udhahiri tu mimi sema fama yukadhibuka ba'du biddin, nitaenda ad-dinu bimaana almilla, dini kwa maana ya mila, kwa maana kama dini ya Kiislamu. Mafhumu? Udhahiri tutasimama hapo, lakini angalia jinsi kalimatu din hutafsiriwa na kukusudiwa maana mengi sana. Shika moja moja. Al-awwal, al-mulku was-sultan, ufalume na usultani. Hiki kilima cha dini kina maana ya ufalume na usultani. Kwenye neno la Mwenyezi Mungu aya ya 76 suratu Yusuf aliposema ma kana liyakhudha akhahu fi dini lmaliki, ma kana liyakhudha akhahu fi dini lmaliki, hakuwa ni mwenye kumchukua ndugu yake, si maana katika dini ya mfalume. Hakuwa ni mwenye kumchukua ndugu yake fi mulkihi wa sultanihi, katika ufalume wake na usultani wake. Fakalimatu din huna bimaana almulki wassultan. Thaniyan, ad-din bimaana at-tariqati. Kalimatu din huja kwa maana ya at-tariqatu. At-tariqatu ni barabara, kama as-sunnatu huja kwa maana ya barabara. Hasanatan kanat au sayyi'ata, barabara ikiwa mzuri ama ikiwa mbovu, kwa sababu mtu aweza kuwa mwanzilishi wa barabara mbovu, twaiita suna mbovu. Mwanzilishi wa barabara mzuri twaiita suna mzuri. Na ad-din inakuja kwa maana ya at-tariqa, kama ilivyo kwenye 6 Suratul Kafirun, lakum dinukum waliyadin, nyinyi muna tariqa yenu, nyinyi muna barabara yenu na mimi nina barabara yangu. Wadhih jamaa, sisi hapa hukosea wapi? Sisi hukosea tukikosana mimi na wewe kwa mambo tu, kwamba hey, sikiza bwana, lakum dinukum waliyadin. Hey bwana, we Muislamu na mimi Muislamu, sisi wawili Waislamu tumekosana kidogo, bwana, kila mtu angalie mambo yako, lakum dinukum waliyadin. Haya tukiangalia hata sababu nuzul, mbali ya hii tafsiru thani iliyokuja kwa maana tariqa, lakin idha sa'alta nafsaka ma huwa sababu nuzuli hadhihi alaya au ma huwa sababu nuzuli hadhihi sura, sababu ya kushuka sura hii, ndio utapata kwamba siwezi mimi kumwambia mwenzangu Muislamu enda zako bwana, lakum dinukum waliyadin. Kulitokea nini mpaka kukashushwa hii aya? Ni makafiri. Makafiri walikwenda kwa Mtume Muhammad wakamwambia tuwe na masikizano haya, ikiwa mwaka tutaabudu Mungu wako na mwaka nao ingie kwenye makanisa yetu.
Ili iwe mwaka mwaka, mwaka twamwabudu Mungu wako na mwaka wewe waabudu miungu yetu. Ala, ikashuka moja kwa moja, qul ya ayyuhal kafiruna, tena qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud, ha lakum dinukum waliyadin. Kwa maana hayo hayo, muna ndia yenu, twarika yenu ya ukafiri wa kuabudu yenu, na nina ndia yangu ya kumwabudu Mungu wangu. Ewe wewe huagana na mtu, njoo tupambane pahala pa kadhaa, twende tukasikizane mambo yetu. Basi akichelewa kidogo, umechelewa mbona huja? Basi hakuna, basi uwe barabara yako na mimi barabara yangu, lakum dinukum waliyadin. Na pengine mumeagana kwenda poti hapo kwenda kuomba kazi, mwenzako amechelewa, humwambia lakum dinukum waliyadin. Mame we. Maana ya pili, ad-din imekuja kwa maana tariqa. Tunataka kujua fama yukadhibuka ba'du bid-din. Thalithan, ad-dinu bimaana al-hukmi. Kalimatu ad-din kije kwa maana ya hukumu, kama ilivyo 39 suratul Anfal, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Piganeni na wao makafiri mpaka zisiweko tena fitina na hukumu yote iwe ni hukumu ya Mungu. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah wayakuna al-hukm kulluhu lillah, hukumu yote iwe ni ya Mungu. Huna kalimatu ad-din bimaana al-hukmi thalithan. Rabi'an, kalimatu ad-din bimaana sharia, kilma cha dini kwa maana ya sharia kwenye neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ash-shari'atu allati irtadaha Allahu liibadihi, sharia ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia kwa waja wake, kama fi qawlihi ta'ala, shar'a lakum minad-dini, amewawekea nyinyi sharia katika dini. Fakalimatu din kinakuja kwa maana ya sharia. Khamisan, tano, kalimatu din tati bimaana dhulli wal khudu'i, huja kwa maana ya udhalilifu na unyenyekevu. Kalimatu din kwa maana ya udhalilifu na unyenyekevu. Ukisema kwa upande wa lugha dana fulanu, itakuwa kimekusanya maana khadha lahu wa dhalla, amenyenyekea na kundhalilikia na kudhalilika. Fakalimatu dini huna bimaana dhulli wal khudu'. Sadisan, kalimatu din bimaana aljaza, na hapa ndipo mafungamano wa aya tulionayo, fama yukadhibuka ba'du biddin, fakalimatu din huna bimaana aljaza, yaumal jaza, siku ya malipo. Wa qawluhu wa inna ad-dina lawaqi', ay inna aljazaa lawaqi', aljazaa wal hisab, malipo na hisabu ni jambo lenye kupatikana. Wa qawluhu, angalia sasa mimi na aya, kwa sababu hapa ndipo pahala pa kustadili na aya tulionayo katika sura tunayoitafsiri. Yauma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq, siku hiyo, siku ipi? Siku ya malipo. Yuwaffihimullahu, Mungu atawatekelezea, kwa maana Mungu atawalipa dinahumul haqq, malipo yao ya haki. Hapa kalimatu dini bimaana aljaza. Je, na wenye kulipwa? Wayalamuna, na wenye kulipwa watajua, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, huwa yeye Mungu alhaqul mubin, ni haki iliyo wazi. Fakalimatu dini huna khamisan au sadisan bimaana aljaza. Kisha ulama wetu wasema wastumila ad-dinu fil ahadithi sharifati aidan bimaana aljaza. Kilma hiki cha dini kimetumika hivyo hivyo katika hadithi tukufu kwa maana ya malipo. Minha, angalia miongoni mwa hadithi, Ibnu Adama kun kaifa shi'ta, E mwanadamu, kama sema yabna Adam, kum kaifa shi'ta, kuwa utakavyokuwa, kuwa utakavyokuwa. Kun kaifa shi'ta, kama tadinu tudanu, kama tadinu, kama unavolipa, tudanu, utalipwa. Ei, kama tujazi, kama unavolipa, tujaza, utalipwa. Naangalia vizuri sana, ikiwa una desturi akukopa kulipa, basi uendapo kukopa utakopeshwa, kwa sababu tabia yako ishaenea kwamba kuwa ni mtu wa kulipa. Mwanangu we, ukikopa mtune sasa kwangu nimehiti ni adhabu kwa kukopesha, basi vile vile utakuja kupewa usumbufu katika kulipwa. Kama unavonsumbua mwenzako katika kunlipa, utakuja kusumbuliwa katika kulipwa. Kama tadinu tudanu, kama unavolipa utalipwa. Haya akija mimi huenda kwa mifano mingi sana jamaa, lakini usema mimi na huwa nikiwalenga. Hata kuna nchu nzima mmoja hapa hapa, lakini muate, iko siku moja nitapambana naye ana kwa ana, nimuwashe vizuri sana. Yeye upita katika mabaraza hapa, huja hapa, haingii darasani. Akiambiwa mbona haingii darasani, sema hata yule shekhe gani yule, una maneno gani ya kunena tu, hii kazi utukana watu tukali utukana watu tu. Nimesema hapa na nina hakika hivi sasa uko maskani fulani huwa akinisikia vizuri, sasa atajua nimemlenga. Na nishasema nikipambana naye ikiwa hakuna namna, na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itamweka sawa, au sivyo? Wakati mwingine ni lazima dawa iwe hivyo. Hutaki kuja kunisikiza, una yako ulionayo, hata tu vate vingine wajasikiza. Huna haja ya kuchangia lolote, kunena lolote. Hata kama una chuki zako nami, baki nazo tu, hakuna wasiwasi. Kuna yaumul fasli jamaanakum wal awwalin, tutakwenda huko. Haina haja kuzunguka hapa kibakarani bakarani ukaopiga kelele tu, sikiza nini kule, mimi sendi kamwe kumsikiliza. Na wewe mwenyewe ukiangalia hata ulivyo, huna kusi, huna kaskazi, lakini wahitajika, tutawaweka sawa. Kwa sababu nini? Hii ndiyo dini. Twaib, kama unavolipa utafanyaje? Utalipwa. Sasa nilimsema hivyo kwa kuwa nitakosema hivyo ili musielewe makosa. Kwa nikisema ikiwa ni dereva wewe wa matatu mwenye mazoea kuzungusha warembo wa watu wa shule, badala ya kumbwaga stage ende zake skuli, wewe hunzungusha kama ng'ombe wa mwaka, Bamburi Likoni, Bamburi Likoni. Ikifikia saa 4 unteremshe mrembo wa watu, umtie kwenye kibanda cha maficho, umuibie bosi wako pesa, unwe chai wewe, unlishe na mrembo. Umefahamiana sana? Hufi katika maisha yako isipokuwa mwanao ama alo wako, naye itakuwa akizungushwa kama ng'ombe wa mwaka, kwa mujibu wa hii tafsiri na tafsiri. Kama tadinu tudanu, kana unavolipa utalipwa. Shati uwe makini sana, na ndio jinsi ya Qur'ani tukufu. Sasa Mungu aliposema yaumaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haq, siku hiyo Mungu atawalipa malipo yao. Kalimatu din huna kwa maana ya malipo. Tayib, ikatumika katika hadithi. Mtume SAW sallam akasema alkayisu, kayisu si mwenye busara na mwenye akili, man dana nafsahu ay ta'abbada bilislam watadayana bihi, akafanya ibada kwa hii dini ya Kiislamu, watadayana bihi. Thumma man dana nafsahu, alaysa kadhalik, mwenye kujielewa nafsi yake, mwenye kujipima nafsi yake, yatadayanu binafsihi, taabada bilislam watadayana bihi. Waqala aidan albirru la yabla, wema hauozi. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, fanya wema tu, wala usitarajie kufanya wema Kupacha shukurani kwa venye kufanyiwa wema. Si nno isipokuwa alorehemewa na Mungu afanyiwe wema alipe wema. Na fiqh ya Qur'ani yantaka mwenye kufanyiwa wema naye alipe wema. Huna wema wa kumlipa mwenzako, muombee Mungu kwa wema alokufanyia. Ndiyo dini namna ilivyotufundisha. Lakini leo kulipa mbovu kiovu ndiyo hali ya dunia. Umfanyie wema ndiye akufanyia uovu, ule umfanyie wema ndiye anayekufanyia uovu. Hali ya wanadamu jinsi ilivyo. Wa hal jazau lihsan illa lihsan, hayakuwa malipo ya ihsani isipokuwa ihsani. Hakufanyii mwenzako ihsani ukanlipa uovu, ni makosa sana. Lakini sikiliza hapa, Mtume asema albirru la yabla, hata usipopewa shukurani usilazimishe. Ni funzo la Mtume ya ukifanyiwa wema huwati kushukuru, au sivyo? Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Lakini usilazimishe, ukimfanyia mtu wema unlazimishe, shukuru bwana, mbona hukunishukuru? Nyamaza, fanya wema uende zako. Akikushukuru sawa, hakukushukuru una shukurani za Mola wako, kwa sababu Mungu ni Mungu wa shukurani. Huu Mungu hutushukuru kwa tunenayo. Mtu alikwenda kuondosha uchafu tu barabarani, hadithi sahihi inasema Mungu akamsamehe dhambi zake na akamridhia. Mungu akamsamehe dhambi zake na akamridhia na akamshukuru. Mtu alishuka kisimani kwa jibwa najisi, ametoa ulimi ataka maji, akavunda safari, mimi siwezi kuondoka ikiwa mbwa hali yake ni hii. Akafanya namna mpaka akashuka kwenye kisima, akafanya namna akatukua maji kwa chombo, alesi kadhalik vile vipochipoti vya zamani ambavyo mva ngozi ngozi, akatia maji akapanda nayo akampa mbwa mpaka akafanyeje? Mungu akamshukuru kwa mujibu wa maneno ya Mtume, akamshukuru Mungu kwa kazi yake. Hebu angalia, umekuja kufanya ihsani kwa nyama ambaye yake kuramba huosha mara saba, Mungu akakushukuru. Mfanye ihsani kwa kiumbe bora kushinda vingi, si vyote, ambaye mwanadamu, utapata shukurani ngapi za Mungu? Lakini mwanadamu hunajisiwa na mwanadamu, lakini mbwa aweza kupata heshima kwa mwanadamu. Lakini kivyo vyote, kwa kuwa Mungu una sifa za Mungu, wema huwa ni wema kwake hata ukamfanyia mnyama. Ndipo ihsani Mtume alivyotufundisha ni ihsani hata kwa wanyama, ihsani hata katika kutinda mnyama wataka kumchinja kumla, lakini pia mfanyie ihsani. Kisu kitie makali sana, mlaze vizuri, mchinje, wala usinkuruze kuruze, dakika 5 achiwe huchinja tu. Piga kisu chap chap, kisha umuache astarehe. Ihsani hata katika kuua, ihsani hata katika kuua, ihsani hata katika hadi. Taka kupigwa mikwaju 100 kwa sababu uzinifu, barobaro ameshikwa na kirembo, sio kwamba kwa utakwenda kukata ile yani mboko moja kisawasawa nchumbi ama nsisi, basi haya umlaze pahala twende, ukauzishika kwa kasi zako tena pahala popote. Hapana, ile inaitwa ni hadi, ni adabu, ahisi utungu uliowekwa kwa hili kosa ulilofanya. Sio kwamba kwa sasa mmebakora tena bakora mbele umechia kofi ya chuma ya shaba tena kwa huikika ukimwatilia na kunani mboko 100 ni mzinifu. Si dini hiyo, si dini yetu hii. Dini yetu ni dini ya ihsan. Hata mwenye kutaka kuchiwa adabu unanchia adabu, hata mwenye kukatwa mkono. Mimi nimeona klipu moja ya mjamaa mmoja ukatwa mkono, salala jamani, basi kuna dini hiyo. Mshike mtu mkono, usimpake hata mafuta anazi moto, kavu kavu, ijisu igango la kuparaisi, ushishie. Mwana mvuli maskini akaubika kele, la ilaha illallah, la ilaha illallah, huu kana kisu hiki si dini. Hata kama mkisema hivyo hupanda more mkataka kuua, si dini. Dini ni ipi? Dini ni ya ustaarabu. Fungwa Ni sharia eti. Ni sharia ile hupitishwa. Kafungwa vizuri. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Rip. Na kuna watu expert hapa, ajua kisu takipitisha kwapi, akitoe kiviko tu hiki. Si masala kubahatisha kama madaktari wetu hutefuta ntipa kutoa damu, hawavoni wakada wakabika mfupa. Kwenye mfupa kuna damu, mtachuvua roho zetu kwa teknolojia zenu. Na kwenye kutinda hivyo hivyo. Angalia kisu kwa venye kutinda mbuzi. Wallahi nimeona watu maexpert shekhe. Allahu Akbar. Kuna jamaa mmoja katika udhuhia sehemu huko za Mjanaheri. Allahu Akbar. Kisu chake ndevu hunyoa. Subhanallah. Ile kumweka, unajua hufanya hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Kwisha. Ile kugusa tu shwa. Wewe ukenda kuchunguza kama mtaalamu wa kuchinja, vifaa vyote vya kifikihi vitakavyokukatika vimekatika kwa ntae moja tu. Lakini sisi hatutindi, hupigana jihadi. Manake tukuliwa mbuzi na waume wawili, kwanza wakampiga hutwaje? Kware kwa chini kana mwenye kisasi. Baada hapo jiteke bwana mguu wako ukamwandika kwenye chumbo fu, na wengine huku wameshika miguu, kisha wewe ukanshika na ishingo yake ki ukamweka haya tena, kisha ukamweka mguu hapo hapo ukamwata kiasi dakika 5. Makosa au sawa jamani? Si makosa. Kushikwa miguu waweza kunshika, basi waume watatu jamani, kibuzi. Wewe kama ni hodari mno wa kuchinja, mtu kuwapeleka kwa Wasomali si kwa kutinda ngamia. Tumwambie na huu ni mtu wetu wa Mombasa, leo amekuja kushirikiana na nyinyi. Tena vakufungie ngamia kwenye mti, mwambie sasa wewe fanya tadaruki ya kumwangusha kisha untinde, uangalie. Ndio utajua kwamba kuna watu walosomea kutinda tena chap chap kusitoke balaa. Ukishtuka wewe ukifanya nini yako kwa ngamia, sio atakucheka ende nawe wewe, uwe ndio kichinjo na ngamia baki. Sio mchezo. Hata ng'ombe kuna watu wanamwangusha. Lakini almuhim tunalotaka ni kwa kuwa kila unalolifanya lifanye kwa uzuri. Albirru la yabla, wema hauozi, fanya. Wadhambu la yunsa, na dhambi hazisahauliki. Wadayanu la yamut. Angalia hapa amesema dayan, na dayani hafi. Wadayan, wallahu yusamma dayan almujazi, mwenye kulipa, mlipaji hafi. Tayib, mshairi asema hasaduka yawman ma zara'ta wa innama yudanu alfata yawman kama huwa dainun wa'lam yaqinan anna mulkahu zailun wa'lam bi annaka kama tadinu tudanu. Asema mavuno yako siku zote kwa kile ulichokipanda, na hakika hulipwa mwana kwa siku kama jinsi anavyolipa. Jua yakini kwamba ufalme wake mtu ni wenye kuondoka, na jua yakini kwamba kama unavolipa utalipwa. Hapa atupeleka kwenye kalimatu din kwa maana ya malipo. Wastumila din, pia lilitumika temko la dini bimaana taati fil Qur'ani al-Karim, kwa maana utiifu katika Qur'ani tukufu, fi mawadhi'in, katika sehemu tofauti tofauti. Minha qala Allah ta'ala walahu ma fi samawati wal ard, ni vyake yeye vilivyomo mbinguni na ardhini. Walahu dinu wasiba. Angalia hapa sema na ibada anastahiki yeye tu daima. Afa ghaira Allahi tattaqun, asiyekuwa Mungu ndio mwamcha nyinyi. Angalia kilima cha dini huna kimekuja kwa maana gani? Kimekuja kwa maana taa, walahu dinu wasiba. Nahl 52. Wa qawluhu ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qatilul ladhina la yu'minuna billahi, wapigeni wale ambao hawana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu.
Wala bil yawmil akhir, wala imani ya kuamini siku ya mwisho. Wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, wala hawaharamishi kinachoharamishwa na Mungu na Mtume. Wala yadinuna dina alhaqi, sema wala hawashiki dini ya haki. Min alladhina utul kitaba, miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Hatta yu'tul jizya, mpaka watoe kodi ndio waruhusike wakae katika mamlaka ya Kiislamu chini ya himaya ya Kiislamu. An yadin, kwa nguvu, wahum saghirun, na hali ya kuwa wamedhalilika. Amma dinu fil istilah, ama kilma hiki cha dini katika istilah, fama yukadhibuka ba'du biddin, katika sharia, fahuwa jumlatul mabadi, ni jumla ya maanzilishi, allati tadinu biha al umma, ambao yameshikwa na watu, yameshikwa na umma, minal umami, katika umma, i'tiqadan au amala, kwa kuitakidi ama kwa kutenda. Wadinu fil istilah, dini katika sheria akiislamu, huwa alistislamu wataslimu, ni kujisalimisha amri, kusalim amri na kujisalimisha lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bilwahdaniyati, kwa upweke, ujisalimishe kwa Mungu kwa kumpwekesha. Tayib, wa ifradihi bilibadati, na kumpwekesha kwa ibada, qaulan, kwa maneno, wa fi'lan, na kwa vitendo, wa i'tiqadan, na kwa kuitakidi, hasba ma jaa fi sharia, kulingamana na ilivyokuja katika sharia, fil aqaidi, katika mambo ya aqida, wal ahkami, na katika mambo ya hukumu, wal adabi, na katika mambo ya adabu, wat tashri'ati, na katika mambo ya sharia, wal awamiri, na katika mambo ya maamrisho, wan nawahi, na katika mambo ya makatazo, wa kulli umuri alhayati, na mambo yote ya uhai. Wadinu, na kilma hiki cha dini, fi qauli llahi ta'ala fama yukadhibuka ba'du biddin, ni nini maana ya dini? Asema pia inakuja kalimatu din bimaana millati lislam, mila ya Uislamu. Ad-dinu huwa millatu lislam, mila ya Uislamu. Kwa hivyo huu Uislamu mila, dini. Inna dina inda Allahi alislam. Umeona hapa imekuja kwa maana ya mila. Wa aqidatu tauhid, na akida ya tauhidi, allati hiya dinu jamii almursalin, ambao ndio dini ya mitume yote iliyotumwa, min ladun Adam, toka mtume Adamu, wa Nuhin, na Nuh, wa khatamin nabiyyin Muhammadin alayhi salatu wassalam. Qala Allahu ta'ala 19 suratu Al-Imran, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Ad-dinu huna bimaana al-milla. Wa ba'da an jaa al-Islam, na baada ya Uislamu kuja, fala yaqbalu Allahu minan nasi dinan ghayrahu, Mungu hawakubali watu kuwa na dini isiyokuwa ya Uislamu. Mkikumbuka kwenye vikao vyetu vya nyuma, hata tulikuja kwenye hawa wote wa Kristo, Mayahudi, dini zote unazozijua, wallahi bibi'athati al-Mustafa, kwa kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wote wana haki ya kuiandama dini ya Kiislamu. Na hii ndiyo kauli iliyosemwa na Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mpaka tukaenda kuwa hata hawa hatustahiki kamwe sisi kuwaoa, kwa sababu hawana kamwe ahli alkitabi, hawana hawa wana kinachoitwa ushirikina, na mushirikina haolewi na Muislamu, wala Muislamu hamuoi mushirikina. Tumeelewana vizuri sana jamani? Tayib, sasa ad-dinu huna bimaana al-milla, wa man yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu, mwenye kutukua usiokuwa Uislamu kuifanya ndio dini hakubaliwi. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na mtu huyo kesho akhira atakuwa katika jumla ya kuhasirika. Hii ni aya 85 katika suratu Al-Imran. Tayib, ndugu zanguni, kwenye kufunga funga, fama yukadhibuka ba'du biddin, lima summiya hadha al-yawm biyawmiddin, kwa nini hii siku ikaitwa yaumuddin? Kwa sababu hata katika suratul Fatiha, ukisoma suratul Fatiha utapata kalimatuddin aidan, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
Maliki yaumiddin au maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Lima summiya hadha alyawm biyaumiddin, kwa nini hii siku ikaitwa siku ya malipo, ikaitwa hivyo? Liannahu alyawmu alladhi, ulama wasema kwa sababu ni siku ambayo yudanu nnasu fihi biamalihi, watu watalipwa kwa amali zao, khairiha wa sharriha, khairi yake amali ama shari yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ay yawmu wafai duyun, ni siku ya utekelezaji wa duyun lillahi, kwa Mungu, kwa sababu hata madeni yatakidhiwa na kulipwa na walipwe wastahiki wale walikuwa wakidai, na wenye kudaiwa walazimike kuitoa hiyo deni. Lakini deni ya siku hiyo si mapeni, deni ya siku hiyo ni alhasanatu wasayiat. Yaumaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haq. Yaqulu ulama, ulama wetu wasema sababu tasmiyati yaumiddin, sababu ya kuitwa siku hii kuitwa yaumuddin, siku ya malipo, lianna ad-dina huwa al-amana, kwa sababu dini ni amana, allati qabila al-insan, amana ambao mwanadamu aliikubali. Hamalaha taw'an, aliibeba hii amana taw'an, kwa kutii na kwa kutaka. Indama khayyarahu Allahu bihamliha, wakati aliponcheguza Mungu kuibeba baada kuitoa amana kwa mbingu, ardhi na majabali. Na Qurani ikasema fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, kwa khiari yake, mpaka Mungu asema innahu kana dhaluman jahula, kama ilivyo 72 katika suratu Al-Ahzab. Wa binaan ala hadha, na kwa kujengea hili, istakhlafahu Allahu fil ardi, Mungu kamweka khalifa mwanadamu ardhini, mu'taminan iyahu, kwa kumwamini yeye, alaiha alla yufsida fiha, kwamba asilete ufisadi ardhini. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mungu akasema hivyo katika 30 Bakara. Tayib, fakana ad-dinu huwa alqanunu au sharai'u, dini ikawa kanuni ama ni sharia ambayo hamalahu linsanu, mwanadamu ameibeba, amanatan, hali ya kuwa ni amana, maskini, lakini akashindwa kuitekeleza. Wallati laha maw'idun muhaddadun liraddiha, ambao ina ahadi iliyowekewa mpaka kuiregesha hiyo amana. Wa huwa yaumuddin, hiyo amana siku iliyowekewa mpaka uiregeshe ni hiyo siku inayoitwa yaumuddin, siku ya malipo. Kaannaka taqul, kama kwamba wewe wasema, istadantu malan, nimekopa deni, nimetukua deni ya mali. Wahana mau'idu sadadi deni, na umekurubia ahadi ya kulipwa ile deni. Wakhtisaran, na kwa ufupi, yaumuddin hadha ala itibari al-amana, siku ya malipo hii kwa kuzingatia amana, dainun, ni deni. Wa bi'tibarihi, na kwa mazingatio yake, wa ikhraji akhar, na kwa matoko mengine, yumkinu alqaul, humkinika kunena, anna dina, kwamba dini, huwa tashri'u alladhi, ni sharia ambayo wada'ahu almustakhlifu, ilowekwa na mustakhlif. Almustakhlifu huwa Allahu alladhi istakhlafa alinsana fil ardi, walladhi istakhlafahu huwa Allahu, na aliyewekwa khalifa anaitwa mustakhlafu, alowekwa khalifa. Allahu sahibu tashri', Mungu pekee ndiye sahibu wa sharia, kwa maana ndiye mwenye sharia. Qala Allahu ta'ala, shar'a lakum min ad-dini, shar'a lakum min ad-dini ma wasa. Mungu ndiye wa sharia na Mungu ndiye mwenye hukumu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, inil hukmu illa lillahi yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Kwa hivyo Allahu sahibu tashri' lil khalifati, kwa huyu khalifa ambaye ni nani? Al-insanu al-mustakhlafu. Fima tatbiqu tashri', Katika jambo ambalo kutabiki sharia, allati faradhahu sahibu alwadia, ambaye amemfaradhishia huyu mwenye amana, ambaye mwenye amana ni Allah, ala almustaamani, kwa yule aloaminiwa ambaye ni alinsanu, litatbiqiha, ili atabiki sharia, fi mastakhlafahu fiha, kwa lile ambalo Mungu amemweka khalifa katika hii ardhi. Wa fi nihayati zaman, na mwisho wa zama, nihayati fatrati listikhlaf, ni kuisha kipindi cha ukhalifa. Yakunu yaumaddin, itakuwa ndio siku ya malipo. Ay almuhasabatu ala ma tamma tatbiquhu, kuhisabiwa kwa kile kilichotimia kutabiki kwake, fayujza alaihi, ili apate kulipwa. Wama lam yatim, na kile ambacho hakikutimia tatbiquhu, kutabiki kwake, fayuaqabu alaihi, acheswe aadhibiwe nacho. Fima farata fi kanuni listikhlaf, kwa kule kukiuka kwake mpaka katika kanuni za ukhalifa. Fi alladhi huwa aqdul amana, katika jambo ambalo kifungo cha amana uliokubali. Fa yaumuddin, kwa hivyo siku ya malipo, huwa yaumul hisabi, ni siku ya hisabi. Awil fasli fima kana min istihqaqiha, ama siku ya upambanuzi kwa lile lililokuwa katika uhakika wake. Al-amana ni uhakika wa amana. At-tashri' ar-rabbani lilinsani fil ardi, ni kuweka sharia Mwenyezi Mungu kumwekea mwanadamu ardhini. Fa yaumuddin, siku ya malipo, maanan khas, ina maana khas mustakilla, ambayo imekomaa nayo bidhatiha yenyewe, watani, na inamaanisha aljazaa walhisaba, kulipwa na kuhesabiwa. Au huwa ma yastawfihi llah, au ni yale anayoyalipa Mwenyezi Mungu, min hisabin liibadihi, kutokamana na hisabu ya kuwahisabu waja wake. Waja aina gani? Almukallafina, wale waliokalifishwa. Qala Allahu ta'ala, Mungu asema aliyetukuka, ma salakakum fi saqar, lipi lililowafanya nyinyi muingie kwenye moto mkali huu wa saqar? Sikiza jibu. Qalu, watasema, watasemaje? Lam naku minal musallin, hatukuwa sisi wenye kuswali, tulikuwa hatuswali. Kumbe asoswali ataingia motoni. Kwa nini aingie motoni? Kwa sababu asoswali ni kafiri, asoswali ni kafiri, ndipo akaingia motoni. Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, wala hatukuwa tukiwalisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukizungumza ya upuzi pamoja na wenye kuzungumza ya upuzi. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha hii siku ya malipo. Hatta atana alyaqin, mpaka yaqini katujilia. Walyaqinu bimaana almaut, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Tulikaa hali hiyo mpaka mauti akatushambulia. Ndugu zangu katika imani, fannasu mujzauna fi yaumiddin, watu watalipwa kwenye siku ya malipo. Yaumul jazaa, siku ya malipo. Qala ta'ala, sikia Mungu asema, liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqist, Yunus 4, ili Mungu awalipe waloamini na walotenda mema kwa usawa na uadilifu. Akasema Mungu kwenye 51 Ibrahim, liyajzia Allahu kulla nafsin ma kasabat, ili Mungu alipe kila nafsi ilivyochuma. Inna Allaha sari'ul hisab, Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Akasema tena Mwenyezi Mungu, liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati min fadli, ili Mungu awajazi awalipe walotenda mema, waloamini na kutenda mema kutokamana na fadhila zake. Hii ni 45 Suratul Rum. Akasema katika 24 Suratul Ahzab, liyajzia Allahu as-sadiqina bisidqihim, ili Mungu alipe wa kweli kwa ukweli wao. Umeona hizi aya zote ambazo nimezitaja zimeanza kwa nini? Liyajzia, liyajzia, kwa kuwa kuna yaumul jazaa wa huwa yaumuddin. Akasema katika 4 Suratu Saba, liyajzia alladhina amanu wa amilu salihat, na ili awalipe Mungu waloamini na walotenda matendo mazuri. Ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim, hao watakuwa na maghfira na riziki zilizo nzuri, watalipwa. 14 Suratul Jathia, liyajzia qauman bima kanu yaksibun, ili Mungu awalipe kaumu watu kwa yale walioyatenda.
31 Suratu Najm, liyajzia alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale waliofanya uovu kwa yale walioyatenda. 87 Suratu Ali Imran, ulaika jazaohum, hao malipo yao, anna alaihim la'natullah, ni kuwa watakuwa na laana ya Mungu, wal malaika. 136 Ali Imran, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao malipo yao ni maghfira kutoka kwa Mola wao mlezi. 144 Suratu Ali Imran, wasayajzi llahu shakirin, Mungu atakuja kuwalipa wenye shukurani. Tayib, 145 Ali Imran, waman yurid thawaba al-akhirah, yoyote mwenye kutaka thawabu za akhira, nutihi minha, tutampa, wasanajzi shakirin, na tutawalipa wenye kushukuru. Tayib, katika Al-An'am 120, innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika wale wenye kutuma madhambi, wenye kutenda madhambi, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, watakujalipwa kwa yale walioyatenda. Uko mfumo huu wa aya kana mfano wa 93 An'am, 84 Al-Maida, Al-Maida 95, 85. Ukiziangalia hizi aya zote zinaturegesha kwenye malipo kuweko na siku ya malipo kuweko na yajulikana kana yaumuddin. Kumalizia, wama huwa yaumuddin, hiyo yaumuddin ni siku gani? Tutaitafsiri kwa aya tu insha Allah. Wama adraka ma yaumuddin, thumma ma adraka ma yaumuddin. Haya yaumuddin jibu yake, yauma la tamliku nafsun li nafsin wal amru yaumaidhin lillah. Hiyo ni yaumuddin. Yaumuddin huwa yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hii ni yaumuddin. Ma huwa yaumuddin? Yauma la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ma huwa yaumuddin? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ma huwa yaumuddin? Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ma huwa yaumuddin? Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar. Hadha huwa yaumuddin. Ma huwa yaumuddin? Yawma tati kullu nafsin tujadilu 'an nafsiha. Ma huwa yaumuddin? Yawma yaqumu an-nasu kalfarashi al-mabthuth. Ma huwa yaumuddin? Yawma tamuru as-sama'u mawra. Ma huwa yaumuddin? Yawma yaghshahumul adhab. Ma huwa yaumuddin? Yawma naqulu li jahannama hal imtalati. Ma huwa yaumuddin? Yawma yarawna almalaikata la bushra lahum. Ma huwa yaumuddin? Yawma yajma'u Allahu ar-rusul. Ma huwa yaumuddin? Yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur. Ma huwa yaumuddin? Yawma yajma'ukum liyawmil jam'i. Ma huwa yaumuddin? Yawma yarawna ma yu'adun. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tukiwa hai tutakwenda kwenye sura, kama sikukosea, ni sura gani jamani? Baada tini ni sura gani? Alam nashrah laka sadrak. Hii tutakuwa nao kesho insha Allah taala. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi na faraja ninayoiona na bishara nitakayokuwapa. Amali siku zote ni mwisho. Sikiza vizuri, hili nimelisema kwenye darasa ya wanawake leo. Naweza kusema hivi nikiwatakia kheri Waislamu wote kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu awatakabalie saumu wote. Mimi ndilo naloomba. Lakini kuna taufiki ya Mungu ambayo sisi twapigana nayo, na taufiki ya Mwenyezi Mungu ya kupigana nayo ni hizi siku mbili tatu zilizobaki, awatu kujitahidi. Asoweza kujitahidi msikitini, ajitahidi nyumbani, kwa sababu ziko riwaya hizo.
La Mtume kufunga mshipi sawasawa nyumbani kwenda kuwainua watu wake. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo hilo sigeni. Lakini awezai kuja msikitini aje. Ndugu zangu katika imani, pengine huu uchache wetu hivi sasa uliobaki kwenye siku za mwisho, iko tamaa ya taufiki ya Mungu, kwa kuwa siku zote makala ambao niliwahi kuyatafsiri hata hapa kwenye vikao vilivyopita, usighurike na kuanza, usighurike na kuanza, bidiika kwa uzuri wa kumaliza. Kwenye kumaliza ndilo linalotakiwa ndugu zangu katika imani. Lakini angalia kasi sisi kwa kuanza, kisha hupungua kasi, na ndizo zinazotakiwa kasi kwa kumaliza. Pengine msikiti hata kubaki mtupu sampuli hii katika durusi za Qur'ani tukufu hatujui la Mungu. Pengine ni taufiki ya wachache watakaobaki, na hilo sisemi kwamba kwa siliombi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hupitisha humwafikia anayemtaka katika dini yake. Mimi nawaambia tu ya kuwa siku zilizobaki pia tujitahidi kwenye hudhuri ya darasa hizi. Malaika ni wengi kushinda sisi, na wametufinika kwa rehema, kwa sababu natadarasu kitabu Allah, twadarisisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kisha twaweza jitihada za siku zilizobaki zikaleta faida kwa siku zilizopita. Ndipo tukawekewa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr tumewekewa ili ukinali miaka yako ni 60 tu ama ni 70 maskini. Sasa ukiipata hiyo kwa kipindi kichache tu itakidhia mpaka hiyo miaka yako michache kwa mavuno mengi sana. Ni vipindi vya mosimo Mungu huziweka kusudi kwa sababu ya neema ya mja wake, lakini mwenye kutakiwa neema hali yake ni hiyo. Mtume asema amali ni hatima, mwisho ndio chunga ili uishe kwa salama. Lakini angalia Ramadhani katika nyaka zote kwenye miji mingi ya Kiislamu isipokuwa ilorehemewa, vachu huva kasi mwanzo, na vitabu vyatuambia usighurike na kasi za mwanzo na nguvu za mwanzo. Wewe jitahidi kwa kuchengeza mwisho. Kuchengeza mwisho kutachengeza na, nikawapigia mfano ili tutie dua. Mwenye kupata hadathi kabla hajatoa salamu, sala yake imebatilika, hata kama bado sekundi tu ya kutoa salamu na ameswali rakaa 4 katika tahiyatu ya mwisho. Hivi tahiyatu ya mwisho lililobaki si salamu ya kulia na kushoto, tayari umeshaswali, lakini kwa sekundi ya kutoa salamu ile innaka hamidun majidi haiyatakata, kwa maana haiyagonga innaka hamidun majid, ukatoa salamu ukapata haja ndogo. Ile innaka hamidu ukachia upepo, ukatoa upepo. Swala yako vipi wangwana? Kuisha. Na mwiswali mwanzo mpaka mwisho, kwenye kipindi cha mwisho imeharibika. Safi. Man aftara qabla tahqiqi ghurubi shams, mwenye kufungua saumu kabla ya uhakikisho kutoka kwa jua. Wallahi naweza kuambia bado dakika moja ama dakika mbili kwenye uhakikisho wa kutojua, ukala, saumu ya ntana nzima umeipoteza na umefunga ntana nzima. Basi hivyo hivyo mwenye kuharibu hizi mwisho huja akaharibu zote za nyuma. Mwenye kuharibu za mwisho huja kuharibu zote za nyuma. Tuweni na moyo kwenye siku zilizobaki, kwani furaha ni Ramadhani ichutoke ikije ichukute, na si guarantee itoke ichukute, itatoka ikija itukute tumetoka duniani, iwapate wengine. Hakadha alhayat, mpaka ile siku dunia itaisha na Ramadhani sasa istopishwe, haina haki tena ya kuja ulimwenguni, kwa sababu wenye kukalifishwa kufunga wote tumewaleta kwetu ili tuwalipe kwa hilo funga wao. Innamal a'malu bil khawatim, amali zote ni hatima, na Mungu atupe hatima njema inshallah. Tuonane kesho idha ahyana almaula. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban Wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna min ash-shakirin. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ihdina wahdi auladana wa aulada jami'a almuslimin. Allahumma ihdina wahdi auladana wa aulada jami'a almuslimin. Allahumma habbib ilayhim al-imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuqa waj'alhum min ar-rashidina ya rabbil alamin. Allahumma ishfina washf mardana marda almuslimin. Allahumma ishfina washf mardana marda almuslimin. Allahumma ighfir jami'a mauta almuslimin. Allahumma ighfir jami'a mauta almuslimin. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.